Siku zote anayetumiwa au anayetumika kukuangusha wewe, anayetumika siku nyingi au siku zote kwa asilimia kubwa, anayetumika, anayetumiwa kukuangusha wewe, jinsi ulivyosimama katika safari yako, katika maisha yako, anayetumiwa na anayetumika kukuangusha au kukufanya usifike mwisho wa safari, usimalize safari yako, usiyafikie malengo yako, usiyafikie yale ambayo unapenda kuyafikia, matarajio yako au hatima ya maisha yako. Anayetumika na anayetumiwa ni yule aliye karibu yako, yule ambaye wewe unamwamini, yule ambaye wewe unaona kwamba hawezi kuwa kizuizi, hawezi akawa ni kipingamizi. Mtu kama huyu lazima mpendwa, ujiepushe naye, maana mwovu shetani anachokifanya anawatumia wale walio karibu yetu. Naposema aliye karibu yako mpendwa, namaanisha yule ambaye hata kwenye akili yako hauwezi ukawazia kwamba anaweza kuwa sababu ya wewe kutofanikiwa. Na ndio maana unaona adui yako wa kwanza wa hatari sana ni hao marafiki zako ambao ni wanafiki. Wanafiki, yaani yeye umeishi naye kama rafiki, una shida unamwona yupo, sijui nini unaona yupo, lakini haujui kilichopo au kitu ambacho ameficha ndani ya moyo wake. Sasa kwa kuwa wewe umesimama na Yesu, kwa kuwa wewe uko ndani ya Yesu Kristo, nataka nikwambie kwamba uwe macho mpendwa, uwe macho. Shetani anajua kwamba hawezi kupata kwa njia yoyote. Amejaribu njia zote, ameshindwa. Labda amesababisha uwe na maisha magumu. Oh, labda wewe mambo yako hayaendi kabisa, lakini ambacho hajafanikiwa ni kuweza wewe kukutenganisha na Mungu au kukufanya wewe umseme vibaya Yesu au umchukie Yesu au uanze kunung'unika na kuraumu kwamba Mungu hakujali, oh Yesu sijui yakoni. Hayo yote haujasema, umesimama na unaendelea na safari. Sasa shetani bado hajaacha, bado anakufuata na ndio maana siku ya leo inakuja na ujumbe unaosema shetani ambacho nataka fanye sasa hivi anakuambia kilichobaki, na ndio ujumbe wa leo, anasema ni ngozi kwa ngozi. Sasa wewe uende ngozi kwa ngozi na maovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na mpendwa, na wewe msikilizaji, na wewe mtazamaji, na wewe pia ambaye unatufuatilia katika mahubiri haya ambayo tunakuletea ya neno la Mungu hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Napenda nichukue nafasi hii ya kukaribisha kwenye familia ya Mungu. Hapa ni katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu, mpendwa, na kwa kuwa ni ufalme wa nuru na utakatifu, Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme na ndiye Bwana wa mabwana. Na kumbuka, ujumbe huu unakujia moja kwa moja pendwa, kutoka hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na anayekuletea ujumbe huu ni yule yule mtumishi wako pendwa, ambaye anatangaza na anasema katika dunia yote kwamba iweni watakatifu na iweni nuru. Tunajua wazi kwamba giza la utumwa wa dhambi limetanda katika dunia nzima. Oh, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, viongozi wote wamekuwa ni watumwa katika Dhambi imewateka wanadamu wengi sana. Watu wamemuasi Mungu, wamekimbilia ya dunia, wameona kwamba ya dunia kwamba ni zaidi ya kuwa na Yesu. Lakini mimi leo nakwambia haya yote ya dunia ni mavi, ya dunia yote ni mavi kama hauna Yesu. Kwa hiyo tunamhitaji, tunamtaka Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Tunaposema uzima, mpendwa, sio uzima huu wa hapa duniani, ni uzima wa milele mpendwa. Kwa hiyo unaishi forever and ever, for eternity. Kwa hiyo wewe ndio unachagua, maana watu wanasema oh, Mungu ni pendo, oh, sijui ni nini, lakini hamjampokea Mungu. Of course Mungu ni pendo, lakini Mungu ni Mungu mwenye hasira na ghadhabu yake iko juu ya watenda maovu. Na enyi dunia, wanadamu mnaoishio duniani, acheni maovu, tengenezeni na Yesu, mpokee Yesu Kristo. Hapa sio kubembelezana bembelezana, mpendwa, maana Mungu yeye alishatoa na hukumu. Watu wanadhani kwamba siku ya hukumu, sijui nini. Yaani ile sio siku ya kwenda kuhukumiwa tena, ni siku ya kwenda kuambia wewe pokea, nenda huko, na wengine tu, yani kuwatenganisha walio wa Mungu waende na wengine mnatupwa katika tanuru lile liwakalo moto wa milele, mpendwa. Kwa hiyo hukumu, wewe unaweza kujua kwamba umeshahukumiwa. Utajuaje kama hauna Yesu? Umeshahukumiwa mpendwa. Asikudanganye mtu, maana haujui ni siku gani na siku ipi wewe unaweza kutoweka hapa duniani. Ndugu mpendwa, na mtazamaji na msikilizaji, labda wewe inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza, huwa labda ndio umeweza kusikia ujumbe huu. Nasema siku zote, yeyote ambaye anasikiza ujumbe katika chaneli hii, hata kama umesha kuwa subscriber, pendwa, cha muhimu ni kupokea ujumbe huu. Ni maneno ya Mungu, ukubali ya kubadilishe, ya kutengeneze. Na ninyi wa Kristo warokole wa pagani, msiokubali kubadilika, mnabakia na mila zenu za kuvaa mahirizi, kutoboa mapua kama punda na masikio kama ng'ombe wanaolimishwa shambani. Hiyo inamaanisha kwamba haujapokea mabadiliko yanayotoka ndani. Maana wengi hamjui kwamba yale tunayoyaona kwa nje ni matokeo ya ndani. Usije ukatudanganya, oh, Yesu anaishi ndani, amejificha. Yesu hafichwi na hafichiki. Umeokoka watajua. Na Petro alijaribu kujificha ili kwamba wasimtambue, wasijue kwamba ni mmoja wa wale waliokuwa wafuasi, au kwa lugha nyingine waliokuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Akasema, nitafuata kwa siri, niangalie wanamuweka wapi, watamfanyaje. Kana anajificha ficha, unajua, na Wakristo wengi ndio mlivyo. Yaani akifika sehemu akiona mambo hayaende, anasema ngoja na mimi niwe maraya. Mwingine atakwambia kwa sababu ya hali ngumu nikubali kujiuza. Wewe pokea dhambi, hukumu ni ya kwako motoni. Aliyekwambia pigania hili ni mwili ni nani? Mnajifanya mna hekima. Sasa Petro na yeye naenda, lakini kumbe wanamwangalia, mbona jamaa hata kutembea sio kama sisi. Unaona, huyo yule ana wokovu kweli, mbona hata jamaa muonekano wake sio kama sisi. Lakini Wakristo wa leo wanakwambia acha sisi tufanane kama wao na tuwe wao. Huo sio wokovu, ni wokovu wa kipagani mlionao, yaani wa mawazo ya mwanadamu. Mpendwa, kumbuka ujumbe ninaokuletea unasema ngozi kwa ngozi na mwovu shetani. Shetani ametesa maisha ya wengi. Shetani anataka kuona wewe umeanguka.
Shetani anataka anguko la wengi tumuasi Mungu, na ndiyo maana katika kujaribu kwake au kukujaribu wewe katika njia mbalimbali, ameona wewe umeshindikana. Sasa nasema kilichobakia, anaenda kwa Mungu, anamwambia ni ngozi kwa ngozi na huyu jamaa. Kwa hiyo wewe mapambano ulionayo sasa sio tena yale ya shetani anarusha tu, anachukua manati, anaanza kukupiga na kajiwe kamoja kamoja. Amesema, ameenda kwa Mungu akasema, nataka huyu na mimi ngozi kwa ngozi. Maana wengi wenu mnadhani kwamba kuwa mlokole au kuwa Mkristo, kuwa na Yesu, kuwa ndani ya Yesu, mnadhani kwamba ni kuwa na furaha kwa sababu una mke mzuri, kwa sababu wewe una mume handsome, yani unamtazama unasema yes, nina mke kweli, ona ni mzuri kupita mume wangu ana pesa kweli, oh, tuna mamali na utajiri. Wengi wenu mnadhani wokovu ni huu, unaona? Au angalia, nimeolewa, yani baada ya kuolewa tu tayari nina mtoto na tayari wa pili na watatu na wanne na wasaba huko, kwamba hii ndio furaha. Sasa nadhani kwamba kwa kuwa haya yote ninayo tayari nina wokovu, ndiyo furaha ya wokovu. Pendwa, hayo yote hayaji kwa sababu au hatuokoki. Niseme hatuokoki kwa sababu tumeyapata haya yote. Maana wengi naona kuwa na magari mazuri kwamba ndiyo wokovu. Hapa sasa wewe lazima ujue kwamba kama wokovu wako umebezi hapa, kama wengi wenu mlivyo siku za leo, oh, kimbia mpaka Madagaskar, oh, toke Madagaskar umeshaenda Kameruni, umetoka Kameruni umeshafika Marekani, utoke Marekani mpaka Nigeria, Nigeria Afrika ya Kusini, toke Afrika ya Kusini umekimbia mpaka Australia, natoka Australia umeingia Ulaya, sijui ni Ujerumani, sijui ni Ufaransa, natoka huku naingia Urusi. Yani mmekuwa ni wa kutangatanga na kukimbia kimbia, kwa sababu nadhani Yesu anapatikana labda kwa mzungu au kwa yule jamaa mwenye upako. Ndio wengi wenu mnadhani Yesu anapatikana huko, lakini siku ya leo napenda nikwambie kwamba huko kutangatanga kwenu ni kwa sababu shetani anawavuruga, na shetani hajisumbui sana na wale ambao hawana Yesu wa kweli. Na ndio maana Wakristo wa leo unaona yani maisha yao ni ajabu ajabu. Kwa nini? Unajua shetani hawezi kufikia kama wewe hujafungua mlango ukamwambia you are so welcome, you are so welcome, come in. Usipofungua mlango na ukamkaribisha shetani, hawezi akafika ndani ya maisha yako. Kipindi atafanya hivyo, kama wewe hujafungua mlango wewe mwenyewe, itabidi aende kwa yule ambaye umemkabidhi maisha yako. Unajua shetani kutoweza kufika ndani ya maisha yako ni kwamba maisha yako hayako mikononi mwako, umempa yeye aliye mweza wa yote. Unielewe vizuri mpendwa, maana usije ukajichanganya changanya. Wengi mnadhani kwamba kama shetani hawezi. Kumbuka yanayotufikia sisi kama kweli tumemkabidhi Yesu maisha yetu, yanayotupata, yanayotufikia yanatokana na mapenzi yake Mungu aliye hai. Na ndiyo maana akakwambia kwamba wewe sitakuacha ujaribiwe au uingie kwenye majaribu ambayo hautaweza kushinda, maana anajua how far and how much you can go. Kwa hiyo ndio maana anafanya hivyo, na ndivyo hivyo au ndivyo ilivyokuwa kwa Ayubu. Shetani alienda kwa Mungu, maana aliona Ayubu ana vyote. Oh, sijui ni mangamia, madonkeys, mang'ombe, watumishi, nini, watoto, mapesa na mali na zingine, vyote alikuwa navyo Ayubu. Na sasa cha ajabu, akawa ni mtu ambaye amesimama vizuri na Mungu, mtu ambaye Ni mkamilifu. Unaona, japo alikuwa na haya yote, neno la Mungu linaniambia kwamba alikuwa ni mkamilifu, na shetani akawa na wivu kweli, maana unajua alikuwa naona yeye na vyote na ni mkamilifu. Naamini kwamba shetani alikuwa anategemea kwamba Ayubu kwa kuwa alikuwa amepata ya kidunia yote, basi ingekuwa vizuri, ingekuwa ni rahisi sana kumunasa. Maana unajua kwa asilimia kubwa watu wengi katika dunia ya leo wanapata mamali na pesa kwa njia isiyo ya halali. Ayubu yeye alikuwa amepata kutoka kwa Mungu. Sasa shetani akaona huyu amesimama vizuri, labda ni kwa sababu ya nini? Ya haya mautajiri na nini. Shetani akaenda kwa Mungu akasema, wewe unadhani kwamba Ayubu wewe anakupenda, unadhani kwamba anakuheshimu, unadhani eti ni mkamilifu, ni mwaminifu kwako, ni kwa sababu umempa kila kitu. You have given him everything. Kwa hiyo kama unataka kujua kwamba sio mwaminifu au nikuonyeshe kwamba yule sio mwaminifu kwako, shetani anamwambia Mungu akasema, mimi nataka uniruhusu kwa maana shetani alijaribu njia zote akashindwa. Sasa anaenda kwa Mungu akasema, niruhusu niende vyote alivyo navyo nikome na nichukue na watoto. Na Mungu akasema sawa, nenda, lakini usiweke kidole kwenye, yaani usimguse yeye, usiweke kidole. Na kweli shetani akaenda, alifagia vyote na watoto. Sasa wewe kama umeokoka kwa sababu na watoto umezaa, au kwa wewe haujazaa, unaanza kulalamika, complain, una complaining every time. Oh, mara unungunike, mara uliofanyaje. Wokovu sio wa mambo haya, hapana. Ile ilipotokea Ayubu yeye hakulalamika, hakumnungunikia Mungu, hakuanza kumnenea kutamka mabaya juu ya Mungu. Hapana. Neno la Mungu linaniambia wazi, aliarua joho lake na akainama, akapiga magoti akasujudu, akasema uchi nitoka tumboni mwa mama, uchi nitarudi. Akasema Bwana alitoa na Bwana anapeleka ana. Kwa hiyo jina lake litukuzwe. Akamsifu naka. Neno la Mungu linaniambia wazi kwamba hakuwahi kusema au kunena baya au kumwazia baya Mungu, kumkosea, kutenda dhambi ya unajua dhambi wengine wanadhani mpaka uende kufanya uzinzi, mpaka uibe, mpaka uwe mchawi. Hata kumwazia Yesu mabaya kwamba huyu Yesu na yeye ni wa ajabu. Maana wengine mna mazoea kutamka tamka na kusema sema na kunena na kuongea ongea. Kwa hiyo neno la Mungu linaniambia wazi kwamba Ayubu yeye hajafanya hivyo. Sasa shetani baada ya kuona hivyo hakuridhika. Na wewe huenda shetani amefanya hivyo, labda amesababisha usiwe na uzao, usizae. Oh, unachekwa mitaani, watu wanakusema, labda wewe ni maskini, lakini mo kanisani na umesimama, watu wanakusema, wanakusimanga, wanasemaje, na utumishi wako hauonekani ndani ya kanisa. Maana siku hizi wachungaji na maaskofu wanakubali watumishi wenye pesa zao, wale ambao wameshapata utajiri na mamali, eti ndio wataisapoti kazi ya Mungu. Mungu hakubali ya machafu ya hawa ambao hawamsikilizi, hawamtii, wakae navyo. Mungu anataka watakatifu walio wateule wake. Sasa wewe wanaona huna chochote, huna yani, kama hauna msaada wa kidunia, hawezi kuwaingizia kipato, japo wewe kiroho umesimama. Sasa wengi wenu hapa ndio mna anguko linawafikia, mnaanza kusema kulalamika, mbona mimi sijulikani, mbona mimi hawaniheshimu, mbona mimi sio maarufu, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi. Ya kwenda wapi? Uliye naye yeye anakujua na kufahamu. Mimi nawaambia wanadamu, unaweza kuwa maarufu duniani, unaweza ukajulikana kwa serikali zote za dunia hii, unaweza ukawa ni mtu umefungua makanisa, umetumika sana, lakini kama haujulikani na Yesu au kwa Yesu, yote hayo ni sufuri.
Ni bure, ni bure, ni bure, hakuna faida yoyote. Kwa hiyo kilicho bora mpendwa, wewe katika utumishi wako, labda na wewe ni mtumishi au wewe ni umeokoka, ni Mkristo tu, mlokole wa kawaida, wewe unajiona ni wa kawaida na haujulikani kabisa, yaani uko nyuma kule, hata mchungaji hajawahi kuja kukusalimia akakupa mkono akakupa neno la faraja akwambia simama imara, Mungu anakujua. Mimi siku ya leo nataka nikwambie wewe, simama na yeye. Wewe hausimami na mchungaji, simama imara na Yesu, ujulikane. Mchungaji ajue kama hautoi wala wanaona wewe michango hautoi, hauna nini. Maana mwanadamu hawezi kuchukuliana na udhaifu wako, anayeweza ni Yesu. Kwa hiyo wewe vumilia hivyo hivyo. Mpendwa, kumbuka ujumbe wa leo unaokujia unasema ni ngozi kwa ngozi na shetani, ngozi kwa ngozi na shetani. Ndio shetani amefanya uamuzi huo. Sasa nimekuambia kwamba anatumia hawa watu wa karibu sana, hata wale ambao unawategemea, unawaamini. Shetani ndio anataka kuwatumia ili kwamba akuangushe wewe, maana yeye, wewe si una Yesu. Kwa hiyo yani, kati ya wewe na shetani kuna distance kubwa sana, umbali uliopo ni mkubwa sana. Amejaribu lolote na njia zote ameshindwa. Sasa anaenda kwa Mungu, anamwambia sasa, hapa kilichobaki mimi nataka kwenda mimi na yeye ngozi kwa ngozi, sio ile tena kuwa mbali, nataka nimfikie, niguse hata mwili wake. Shetani anasema anataka aguse mwili wako, pambane ana kwa ana, akufikie, aguse ngozi yako na mifupa pendwa. Maana anachokitafuta wewe ufanye uasi, utamke vibaya, useme vibaya, uongee vibaya, na wanadamu wameshafanya ni mazoea. Oh, atasema naona ni jokes, ni utani utani tu, nilikuwa najisemea. Hicho ndio shetani anatafuta kwako. Sema sema, jisemee semee tu, mkufuru Mungu ufe. Anataka umkufuru Mungu, maana wewe utajisemea semea tu kwako, unaona ni mizaa mizaa, lakini umeshatenda dhambi, umeshatenda dhambi. Na ndio shetani, maana amejaribu njia zote zote zote. Na wewe nataka nikwambie, hayo yote unaona unapitia yanakufikia kwenye maisha yote hayo, naweza kuwa ni moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Sasa wewe nakwambia na ninakufariji siku ya leo kwamba usiangalie wanadamu. Ukiangalia mwanadamu, ukimtegemea mwanadamu mwenzako, ukianza kulalamika na kulaumu laumu, oh, hawajanitendea mimi moja, oh, mimi mbili, mimi tatu, pendwa, shetani atakuangusha kiurahisi sana. Na ndio maana neno la Mungu imetuambia hivi, amtegemeaye mwanadamu amelaniwa, amelaniwa. Maana wengi wenu mnajidanganya, oh, Mungu anatumia wanadamu. Of course yes, lakini haja kwambia mtegemee yeye mwanadamu. Na ndio maana hatui wana wafuasi wa wanadamu, hatui watu wa dini. Maana napenda kusikia watu wanasema, oh, mimi ni wa kanisa la Kipentekoste, mimi ni wa nini wa nini. Inatosha tu kusema mimi ni wa Yesu, nampenda Yesu, namwamini Yesu. Tuko kwenye safari moja ya kwenda mbinguni katika Yesu Kristo. Hizi dini na dini na dini, wapendwa, sisi sio wa dini, sisi ni wa Yesu. Kwa hiyo shetani anatumia njia mbalimbali, lakini sasa hivi ameshindwa, amesababisha wewe kuwa na uhasama na wifi zako, ameleta uadui kati ya wewe na mama mkwe wako au baba mkwe wako, amesababisha kuwa na tofauti, kutoelewana kati ya wewe na mdogo wako, amesababisha kati Uhasama kati ya wewe na dada yako na mdogo wako, yani ugomvi wa ajabu. Hata wewe unaona kichefuchefu unapomwona ndugu yako wa damu. Shetani amesababisha hayo yote. Au wao wanapokuona wanajisikia hali hiyo, lakini wewe bado umeonyesha hali ya upendo. Sasa shetani inamuuma kweli, hasira inawaka, anasema haka nifanyeje? Maana anataka akuangushe, aone anguko limetokea ndani ya maisha yako. Ndicho mwovu shetani anakitafuta juu ya maisha yako. Umetoa sadaka, oh, mbona mimi sibarikiwi? Mbona mimi? Kwa sababu hata kufundisha wamekufundisha vibaya kwamba ukitoa ndio utabarikiwa. Pokea Yesu kwanza. Unajua baraka tulionayo, hakuna mwanadamu ambaye hapokee muujiza wa Mungu. Hata wale ambao hawajaokoka bado wanapokea muujiza. Nasema wewe unaongea nini? Of course, ndio, ni kweli. Pumzi wanaipumua, huo ni muujiza wa kimungu, maana shetani hana uwezo wa kutoa uzima. Make no mistake, hawezi. Kwa hiyo sasa na wewe acheni kuangalia baraka zingine za ajabu ajabu, mamali na pesa. Wewe Mungu anakulinda, anakuepusha na magonjwa. Angalia, ni wengi ambao wako mahospitalini siku ya leo, wanahangaika, wanataabika, ni mateso. Yaani mwingine amemaliza miezi na miezi, wengine hata miaka, hata ndugu zao wameshaachia huko, wakasema huko huko na liwalo liwe, sisi tunataka kupokea taarifa ya kifo chako. Lakini yeye aliye hai anasema hafi mtu hapa, na wewe uko pale. Oh, baada yako ya kuhuzunika unasikia amani, unasema bado japo maumivu, japo huzuni niliyo nayo, japo hali ya upweke niliyo nayo, bado Mungu najua yuko hapa. Unajua wanasema wewe na Mungu ni the majority. Yaani ukiwa na Mungu, you and the God are the majority. Wewe ukiwa na Mungu, yani kuna uwingi, umeshakuwa uwingi. Kwa hiyo hata waje maadui kiasi gani hawawezi. Mpendwa, acha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya 2. Nitasoma maandiko matakatifu hapa tusikie, maana nilivyokuambia Ayubu mwovu shetani alienda kumjaribu. Ni kwa nini? Alikuwa amebarikiwa na Mungu, alikuwa na vitu vyote, lakini cha muhimu ambacho kilikuwa cha thamani zaidi ya vyote alivyokuwa navyo, alikuwa ni mkamilifu, alikuwa anaishi maisha matakatifu, alikuwa yeye na Mungu wako Bennett, alikuwa haangalii utajiri. Yeye alichokuwa na kithamini sana juu ya vyote huyu Ayubu ilikuwa ni uhusiano wake na Mungu. Alikuwa na utunza zaidi ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Sio kama ninyi mkishapokea mali na utajiri, oh, mara mwenda viburi, mkishapata vyeo, meshakuwa askofu, meshakuwa mchungaji, meshakuwa msomi mkubwa, unaanza kujiona huko juu. Pendwa, hali ya kiroho haiji kwa vyeo, haiji kwa mali ulizo nazo. Hapana. Kuwa mtumishi wa kweli, kuwa yule anayekubalika mbele za Mungu ni katika hali yoyote ulionayo. Haijalishi wewe ni wa nani au una nini au umepata nini, umefanikiwaje, haujafanikiwaje kwenye maisha. Na ndio maana unaona Ayubu hapa, shetani ilimuuma kweli, ilimkera sana siku zote. Kasema kajamaa kana vyote, lakini mbona kamesimama na Mungu? Tusome tuone hapa mpendwa. Nasoma maandiko matakatifu. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 2. Tunaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Anasema hivi: tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu, au kisema useme malaika wa Mungu, walipokwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao, hey, ili kujihudhurisha Mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko, huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo kuona sababu. Shetani akamjibu Bwana na akasema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Narudi hapa. Lakini yeye akamjibu, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, basi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa. Pendwa, unaona hapa neno la Mungu linatuambia wazi, natuambia wazi wazi kwamba malaika walipoenda kujihudhurisha au walipoenda kwa Mungu, wameenda wamefika pale, na shetani alionekana na yeye inasema kujihudhurisha, lakini sio kwa nia nzuri, sio kwa nia nzuri. Pendwa, kitu nataka nikuonyeshe hapa mwanzoni ni kwamba kuna neno ambalo shetani alikuwa anataka Ayubu alifanye, na neno lile ndio mke wake akataka Ayubu alifanye. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anataka ukifanye, wale marafiki zako wa karibu, wale unaowaamini, anaweza akawa hata ni mtu wa kanisani, anaweza akawa hata ni mwimbaji mwenzako, anaweza akawa hata ni mtumishi mwenzako unakaa naye kule madhabahuni, anaweza akawa ni shemasi, anaweza akawa ni mwinjilisti, anaweza akawa ni mchungaji, anaweza akawa yeyote yule yule wa karibu yako ambaye wewe unamtegemea kwamba katika wewe ile hali uliyomo angeweza kufariji, Angeweza kutia moyo, angeweza kukuinua na kusaidia katika kusimama imara, kukujenga na kukuimarisha, lakini atakwambia lile ambalo shetani anataka ufanye. Ndivyo ilivyokuwa kwa mke wake na Ayubu. Na Ayubu mpendwa, kumbuka malaika walienda wakafika mbele za Mungu, wamefika pale, wako present mbele za Mungu, wameenda kujipresent mbele ya Mungu, wamefika na ni shetani bila Ayubu, bila aibu likafika. Kumbuka limeshampa mapigo makali Ayubu, watoto wamekufa, wao wafanyakazi wake wengi wamepoteza uhai, ngamia uzu wake wameibiwa, wametwaliwa na watu wengine, nini, ng'ombe wamekufa, nini, vyote amepoteza. Lakini kumbuka, shetani alikuwa anatafuta kitu hiki kimoja, kwamba Ayubu amkosee Mungu, anene vibaya, aseme vibaya kati yake na Mungu. Ni kama vile wewe una rafiki yako. Siku zote kuwa na urafiki na mtu ni kwamba mnasema au mnasemeana, mnasemezana mambo mazuri, kama ni kufarijiana, kama ni nini, kama ni mipango, yaani nakuwa connection nzuri sana, hakuna mabaya. The moment, wakati wewe utakapoanza kusema mabaya juu ya huyu rafiki yako, umetengeneza nini? Uadui, sio urafiki tena. Na hii ndiyo dhambi ambayo wengi hawaifahamu, hawaitambui siku za leo. Wanajisemea tu, wanasema nimejisemea tu. Umesema, umemaanisha. Kwa Mungu hakuna nimejisemea tu, maana shetani ndio anakitafuta. Mambo ya utani, utani, utani ambao una dhambi ndani yake, mnafanya hivyo, kujisemea semea tu. I'm just saying, I'm just saying, I'm just saying. I did not mean it. Aliyekwambia ujisemee semee ni nani? Ukishasema imetoka mdomoni, na kinachotoka nje hapa kimetoka moyoni. Kwa hiyo hatujui, hapo ni wewe na Mungu. Kwa hiyo na shetani alikuwa anataka sasa hicho, ametoa vyote. Ayubu badala ya kulalamika lalamika na kuwapigia makuhani na mashehe na manani wamwombee, hapana, yeye mwenyewe akararua joho lake, akaanguka, akapiga magoti, akasujudu, akatukuza jina la Mungu aliye hai, akasema utukuzwe na uhimidiwe Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa nilitoka tumboni mwa mama uchi na nitarudi huko mavumbini uchi, na wewe ulinibariki. Maana mali yake haikutoka Freemason, mali zake hazikutoka Illuminati, mali zake hazikutoka kwenye haya makundi ya kishetani, utajiri aliokuwa nao hakutokana na nguvu za kishirikina. Alijua wazi kwamba Mungu ndo alimbariki. Kwa hiyo haikumsurprise sana, na watoto aliokuwa nao alijua ni baraka kutoka kwa Mungu. Sasa na wewe mpendwa, labda umeolewa kwa muda mrefu, unaweza kuwa sehemu yoyote ile ya dunia, umeolewa kwa muda mrefu, hakuna watoto. Pendwa, ni vita hiyo, ni vita kali, maana wewe ndio utakuwa ndo nini, yaani ndo mtu anayesemwa mitaani kwenu, hata ndani ya kanisa. Angalia mgumba yule hazai, ona wameolewa, oh, sijui mume wake anasubiri, ona mume wake alivyo handsome, sijui nini. Na wanaume wenzao wajinga wanaanza kusikiliza ya watu, au mama ya mwanaume anasikia ya mama yake anasemaje, au wadogo zake, anaanza hata kumtesa mwenzi wake, ubavu wake, anaona kwamba hujazaa. Aliyekwambia naye zaa ni mwanamke ni nani? Maana wanaume wengi ni wajinga, akili zao haziko vizuri. Wanadhani kwa kuwa mwanamke hajapata mimba ndio yeye pekee tatizo liko kwake. Hawajui hata wao wenyewe wanaweza kuwa ndio chanzo.
Lakini ambacho nataka kusema ni hiki: mume na mke hawazai wote, anayetoa uhai ni Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo hata aliye mgumba mbele za Mungu anazaa, haijalishi amefikia umri gani. Mungu akisema zaa, utazaa. Mungu akisema usizae, hautazaa. Wote anza kusema atasemaje Mungu nisizae? Kama ni mapenzi yake. Wewe ukiuliza hilo swali, chukua hiyo safari ukamfikie Mungu, muulize, unaniambiaje nisizae? Na hapa watu wengi ndio mnashindwa kuelewa wokovu ni maana yake ni nini? Kuokoka kuwa ndani ya Yesu Kristo. Sio tunapookoka, sio kwamba mapenzi yetu yatimizwe duniani. Hapana, mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani ya maisha yetu kama ilivyo juu mbinguni. Sasa wewe ukiokoka na ile hali ya kujiona, kwa sababu alisema lote uombalo nitapata, kwa hiyo naenda hama nataka ni lazima, hata unaenda kwa nia mbaya. Sasa mapenzi ya Mungu sio ya kwako. Wewe hauzai kweli, ni vita kali. Wamekusema, wamekusimanga, wameongea na wakaongea, hayo yote wanaona wewe bado umesimama hivi, hauyumbi hivi, hauangalii nyuma, hauangalii kushoto wala hauangalii kulia, umenyoka, ni safari. Pale ndio inamuuma shetani. Shetani anachukia, anakuchukia sana, maana huenda hiyo nayo imetokana na maovu shetani, kwa sababu aliona kile Mungu aliweka ndani yako, akaona kwamba wewe utakuja kufanya makubwa, utautesa au unautesa sana ufalme wa giza wa shetani. Sasa ndio anatumia hata hawa walio karibu wa kanisani kwako unaposali wanaenda na hasa wanawake wanakaa kule, wanaenda pepe midomo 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 midomo, na wewe ukiangalia, ukisogea tu ukikaribia, wanakaa kimya kama walikuwa hawaongei, na utajua hawa watu taarifa zilizokuwa hapa ni chafu. Halafu na wewe sasa unaanza kufadhaika, naanza kujisikia mnyonge, wananisema sijui nini. Nataka nikwambie huyo ni shetani. Pendwa, Wakristo wengi siku za leo, walokole wengi wa leo wanaamini wao kwamba Mungu hawezi kuruhusu, hawezi kuwa sababu mabaya yanatupata sisi ambao tumeokoka. Siku ya leo nataka nikwambie wazi, kama maisha yako yako mikononi mwa Mungu, umemkabidhi Yesu kabisa asilimia zote, sio wale walokole na Wakristo wa Jumapili tu, Jumamosi tu, sijui siku gani tu. Nasema wale ambao wanaishi kila siku maisha ya kumtukuza yeye Yesu Kristo, ambao wanajua hata pumzi hii tuliyo nayo ni kwa sababu yake, ni kwa neema yake. Wewe nakwambia yanayokupata usiende kwa hawa manabii na watu na mitume ambao ni waganga wa kienyeji, ni waganga wa kienyeji, masangoma hawa. Hawa ni waganga wa kienyeji hawa. Wanaanza kukwambia ho, laana za ukoo, laana za ukoo. Mbona hawajakwambia kwamba Mungu ndo ameruhusu? Na ndio maana Ayubu hakwenda waanze kumtabiria tabiria. Alijua, yani moyoni, akilini na kwenye damu ya Ayubu, yani alikuwa amejaa imani ya kweli. Alijua yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, yeyote aliyempokea Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa anajua lolote linalokusibu kwenye maisha yako ni mapenzi yake Mungu, maana wewe umesimama vizuri na Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Kwa hiyo anajua wazi, this is the will of God. Whatever happens, whatever I go through in life, whatever I am experiencing in life, anajua this is the will of God.
Kwa hiyo badala ya kulaumu anasema glory to God. Oh, glory to God, glory to God. Bwana wetu atukuzwe. Sasa amepigwa na shetani, shetani hajafanikiwa, anaenda kwa Mungu sasa. Mungu anamuona, anamuuliza, maana Mungu anajua, anamuuliza shetani, vipi wewe, mbona umekuja bado una kinyongo na mtumishi wangu? Unajua mpendwa, kuna neno Mungu hapa aliongea na ninatamani aongee Mungu au ajivunie kwa kutumia neno hili juu ya maisha yako, aseme ngoja nipaangalie hapa. Akamuuliza shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Mungu anamwita mtumishi. Akaendelea lile neno akasema, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu na mwenye kumcha Mungu. Haya maneno ni magumu mpendwa. Anasema mtu mkamilifu, mwelekevu na mwenye kumcha Mungu. Hoskarabusa osindeikotabisaidiarabasi. Anasema pendwa, sote tuwe na kiu na njaa na hamu ya Mungu kutuita sisi, mtu mkamilifu, mwelekevu na mwenye kumcha Mungu. Yaani wewe Mungu anakuelekeza, anakukosoa. Ukipokea ujumbe sio wewe unaenda kulipuka. Wewe unanidharauje? Mimi ni mtumishi, nimefungua makanisa 1000 Tanzania yote, Kenya yote, Afrika Mashariki mpaka Korea Kaskazini ya Kusini, Urusi, wapi. Unakosaje kuheshimu? Anasema mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, ambaye mkamilifu. Anasema hivyo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajivuna. Unaona, baada ya Ayubu yeye mwenyewe kujigambagamba mbele za watu, nimesoma, oh, mimi ni mtumishi wa kweli nini. Mungu ndo alikuwa anajivunia sifa hizo, yaani anatoa sifa za Ayubu, anasema sifa za Ayubu kwa shetani, anamwambia shetani, yule hakuna mtu yeyote. Na unajua shetani alikuwa ametoka wapi? Alipofika mbele za Mungu, Mungu alimuuliza, hivi wewe vipi, umetokea wapi na wewe? Maana alijua yule sio mmoja wa wale ambao walikuwa wanatakiwa kujihudhurisha mbele ya Mungu zake Mungu. Na wewe vipi? Akasema umetokea wapi? Akasema nimetoka huko, nilikuwa duniani huko, nilikuwa nafanyaje? Akasema hivi. Mungu akamuuliza umetoka wapi? Mungu alimuuliza shetani. Shetani akamjibu, natoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kwa hiyo shetani anasema nimetoka kuzunguka zunguka. Kwa hiyo anayezunguka zunguka anasema huku na huku humo duniani. Na ndio pale anakuambia shetani anazunguka zunguka kama vile simba anayewinda, anatafuta mtu wa kufanyaje, wa kumrarua, na wewe anakutafuta. Lakini Mungu alijua katika kutangatanga kwake shetani na kuzunguka zunguka huko na huko na huku na huku anazunguka, Mungu alijua kwamba jamaa hajaza. Unaona, shetani ni mjinga, anashindwa hata kumwambia ukweli Mungu kwamba hata nimeshafika kwa yule mtu. Anasema tu yeye, yani aonyeshe kwamba hata hajaenda kwa Ayubu kutenda yale ambayo Mungu alimruhusu amtendee au yatendeke kwa Ayubu. Yeye akasema tu ametoka duniani kuzunguka zunguka, baada ya kusema nimetoka kwa Ayubu, nimempiga kweli vya kutosha. Lakini Mungu alijua, akasema umeshatoka kumwangalia? Ndio akamwambia, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu? Wangu anamwita Ayubu mtumishi wangu. Lakini watu wengi siku za leo wanaitwa watumishi wa maaskofu.
Sio watumishi wa Yesu tena. Lakini Mungu alikuwa anajivuna, yaani anamwambia sifa za Ayubu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, mpendwa. Nami ninakutamkia leo kwamba usimame imara katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba Mungu akuite mtumishi. Pendwa, Mungu alikuwa anamwita Ayubu ni mtumishi wake, sio kwamba Ayubu alikuwa ndiye kuhani mkuu au ndio alikuwa askofu au kwa kuwa Ayubu alikuwa papa au alikuwa padri, alikuwa shemas. Hapana, lakini alimwita mtumishi wake. Kwa hiyo na wewe japo kanisani unaonekana sio mtumishi, acha Mungu akutambue kwamba wewe ni mtumishi wake, akuite mkamilifu, mwelekevu na mwenye kumcha yeye, kumcha Mungu aliye hai. Ukishapata sifa hizi mpendwa, mbingu ni ya kwako, unaenda, unaenda. Hapa hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Sio kwamba kwa kuwa Ayubu alikuwa amehubiri zaidi ya manabii wengine wakina Elisha, au alikuwa amefanya kazi kubwa zaidi ya wakina Ibrahimu, wakina Yoshua, wakina Isaya, wakina Yeremia. Hapana, lakini hapa Mungu anasema kwa jinsi amesimama jamaa, anajivunia kuwa na Ayubu. Sasa shetani anasema kwamba nakuja, ndiyo nilienda. Mungu alivyotoa hizo sifa, shetani akachukia zaidi, hasira ikawaka, akataka ashindane na Mungu, ameonyeshe kwamba hizo sifa Mungu anazozisema kwamba Ayubu hana sifa hizo. Na wewe shetani anafanya hivyo hivyo, anasema wewe kale kamesimama kwa sababu hakajazaa sawa, kamesimama kwa sababu mume wake hajaenda kuzini akazaa na mwanamke mwingine, au ni kwa kuwa mume wake anakapenda, anafanya kila kitu na hajasikiliza yanayotamkwa na familia yake au yanayosemwa nje, hasikilizi. Sasa nataka tuende ngozi kwa ngozi, ngozi kwa ngozi, wewe na shetani, wewe na shetani, ngozi kwa ngozi. Shetani anamwambia Mungu, unajua shetani mjinga. Yaani Mungu anamwambia shetani, anamwambia ni mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa ashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo sababu. Kwa hiyo naona shetani ndio mtenda maovu. Kwa hiyo anaenda kwa Mungu, anamchochea bila sababu kwamba amwangamize, aruhusu mabaya ya kupate. Sio kwamba yale yamekuja kwa sababu Mungu ametaka kufanyia vile. Hapana, shetani ameenda kachochea Mungu, analeta vijisababu. Kumbuka hapa sifa alizokuwa nazo Ayubu lazima wewe uwe nazo. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Neno la Mungu limetuambia wazi kwamba alikuwa Mungu anamwita mtumishi ambaye ni mkamilifu, alikuwa ni mwelekevu, alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anakataa uovu. Unaona hizo sifa mpendwa? Mungu alikuwa anamwita mtumishi. Sasa huyu mtumishi wa Mungu alikuwa namna gani? Alikuwa ni mtumishi mpendwa ambaye ni mkamilifu, alikuwa ni mwelekevu, alikuwa pia ni mtu anayemcha Mungu, lakini alikuwa pia ni mtumishi anayeepuka maovu, anaepuka maovu, anakataa maovu, hatendi maovu. Unaona hizo sifa? Kwa hiyo unaona ni mwenda mbinguni, alikuwa hakika ana Mungu ndani yake.
Sio kama ninyi wa leo unaimba ni mzinzi, kwa sababu wewe ni shemasi au ni mzee wa kanisa mtarajiwa tayari, unaanza kuzini na wakani, una pesa zako ndio umepewa cheo, unaanza kuzini na wale watu. Hata mchungaji akijua anakuweka pembeni tu sirini, anasema sina uhakika, sijui ni nini, anakusisi. Watu wanadhani kwamba Mungu ni wa kubembeleza bembeleza hivyo. Pendwa, mimi nakwambia wazi, make no mistake, msijidanganye. Maana wengi mnasema Mungu ni pendo, ni pendo, ni pendo, ni pendo, mwingi wa rehema, wafadhili, wafadhili. Adam na Eva, Adam na Hawa walipotenda dhambi wakashindwa kuiacha ile dhambi. Pendwa, Mungu hakuangalia nilikuwa na ukaribu nao, hakuangalia eti walifanya nini huku nyuma. Motoni akafukuza. Na ndio maana mimi na wewe siku ya leo tunahangaika. Sodoma na Gomora, watu wa kipindi cha Noa, cha Nuhu, wote gharika alifyeka, moto ulioteketeza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu haijalishi mpendwa, haijalishi, anamwita, anajisifu Mungu, anajisifia kuwa na Ayubu mtumishi wake. Sio kwamba eti alikuwa ameimba sana Ayubu kuliko watu wengine wa kipindi kile. Hapana, anasema alikuwa ni mkamilifu, mkamilifu. Anasema na duniani haonekani huyo. Na shetani anakujia wewe kwa sababu anajua hili. Lakini anaongea hivi, watu wengi mjichunguze, maana mnaendelea ile misemo ya kidunia kwamba mti wenye matunda ndio unarushiwa mawe. Wewe labda kuna nyoka huko, wewe unadhani una matunda, na kipindi wewe ni shetani, matendo yako. Ndio maana kuna ujumbe pendwa ambao nimeshahubiri, unasema kwamba wewe unatakiwa kujisifu kama Mkristo, lakini kujisifu kwako kuwa na afisini. Utakuwaje? Inabidi kwamba upime kazi zako kwanza we mwenyewe. Pima kazi zako, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utabeba kifurushi chako na sio mtu mwingine. Kwa hiyo mpendwa, neno la Mungu linasema ujisifu na afisini mwako, sio kwa mtu mwingine yoyote. Yani na afisini mwako wewe ujisifu. Sasa hapa Mungu mpendwa, Ayubu, Mungu anajivunia kuwa na Ayubu. Sasa wewe siku ya leo, je, Mungu anajivuna au anajivunia kuwa na wewe kama anakuita wewe mtumishi ambaye ni mkamilifu, mwelekevu, ambaye anamcha Mungu na ambaye anajiepusha au anaepukana na maovu, na maovu. Ndio akasema kwa shetani akaenda akamchochea Mungu juu ya maisha yake kwamba amwangamize, na hakuna sababu yoyote, bila sababu yoyote. Kwa hiyo anamuonyesha shetani kwamba angalia, hata japo ulinichochea kwamba nimwangamize Ayubu bila sababu yoyote, maana najua mwili wake ulikuwa bado ni mzuri, na ndio maana mwanzoni Mungu alimwambia kwamba kwenye mwili wa Ayubu shetani asiguse. Shetani akakubali, akadhani kwamba Ayubu akipoteza vyote vyote alivyo navyo vyote kwamba atamwasi Mungu, lakini bado akasimama jamaa. Sasa Mungu baada ya kusema zile kongere unajua ndio ndivyo ilivyo. Labda wewe kanisani mchungaji wako amesimama vizuri, akikuongelea vizuri, akijivuna jinsi ulivyo mnyenyekevu, unavyotumika katika kweli na katika roho, watu wengi wanaanza kunafanyaje? Kusikia kinyongo, yani Roho zao zinavimba, zinakaribia kupasuka. Mara wakwambie yule hajasoma, yule ndogo, yule yote anatii kwa sababu hajasoma, hajaenda theolojia, au anakutii wewe kwa sababu hajafanya hivi, au ni kwa sababu ni maskini. Yani wivu, wivu, wivu. Kwa hiyo shetani akamwambia, wewe Mungu tulia. Najua shetani, yani tunajua ni muovu, ni muovu kweli, hakuna jema, hakuna jema litokalo kwa shetani. Akamwambia, wewe acha mizaha Mungu, wewe unadhani kwamba yule ni unavyodhani alivyo eti ndivyo alivyo? Akasema hapana, niruhusu nikasema ngozi kwa ngozi, skin to skin. Nasema sasa hivi labda kwa sababu Mungu alimwambia usimguse yeye. Kwa hiyo unaona mapigo yalikuwa ya mbalimbali, watoto, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, farasi, nini, vyote ni vya nje. Huu mwili haujafikiwa. Sasa shetani anaenda anasema ngozi kwa ngozi, skin to skin, nataka nimfikie sasa, nimguse. Unaona, shetani alikuwa hawezi kivyake. Unaona, mtu ambaye ni mkamilifu, mtu ambaye ni mwelekevu, mtu ambaye Mungu anamwita mtumishi mkamilifu, mwelekevu, ambaye anamcha Mungu na ambaye anaepukana na maovu, shetani hana uwezo wa kumfikia. Kwa hiyo kila muda alikuwa anahangaika. Ayubu kweli alimhangaisha shetani kweli vibaya sana, mpaka imagine, yani anaenda kuomba ruhusa kwa Mungu, kwa Mungu. Kwa hiyo na sisi wa Kristo lazima tuwe wa namna hii, ili kwamba tuone mabaya yanatufikia, sio kwamba hawezi kutufikia. Maana shetani anaona unafanya nini, ndio anaenda kwa Mungu mara ya kwanza. Unaishi maisha ya kuhangaika, ya tabu, hata kula shida, hauna biashara. Sio kama injili za leo za kubarikiwa barikiwa na kufanyaje. Pendwa, yanaweza kuwa haya ni mapigo ya shetani, yanaweza kuwa, sijasema kwamba yote hayo ni ya shetani, yanaweza kuwa, hatujui. Maana tunachofanya tunajua kuomba vibaya kwa nia mbaya kwamba tubarikiwe barikiwe, lakini hatujui na hatutaki kuona kwamba haya yanaweza kuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo shetani akahangaika sana, akaenda kwa Mungu mara ya pili. Malaika wamefika, malaika au wana wa Mungu wamefika, na yeye ninafika pale, namwambia Mungu, nataka ngozi kwa ngozi na jamaa, maana siara nimefanya na nikamwambia wazi kwamba mtu mwanadamu anao uwezo wa kutoa chochote, yani kila kitu kuokoa uhai wake. Ndio alisema hapa shetani, huu mstari wa akasema hivi, huu mstari wa 4, shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Unaona, kwa ajili ya uhai wake atatoa vyote. Najua pendwa, kwa hiyo mimi na wewe, kwa ajili ya uhai wetu tuwe tayari kutoa au kutoa kila kitu. Na nikamwambia hivi ni shetani, lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake. Shetani anamwambia Mungu, gusa mfupa wa Ayubu na nyama yake, akasema naye atakukufuru mbele za uso wako. Unaona? Kwa hiyo shetani, unaona kile alikuwa anataka Ayubu afanye ni kufuru, amkufuru Mungu, amseme vibaya Mungu. Kwa hiyo awe disconnected. Unaona, shetani hakwenda ili kwamba asababishe Ayubu aende kufanya uzinzi. Shetani hajaenda ili kwamba asababishe Ayubu aende kuiba au aende kwa waganga wa kienyeji au afanye nini.
Alikuwa anataka akufuru Mungu, angalau hata acha haya mengine ya ajabu ajabu, angalau hata aseme neno baya, amuwazie Mungu vibaya. Maana wengi wenu mnafanya hivi hata bila wewe kujua. Unaanza kujiuliza, hivi huyu Mungu kweli ninayemtumikia kuna faida yoyote? Umesha kufuru pendwa, umesha kufuru tayari. Shetani ameanza kuingia maishani mwako. Unaanza kusema hivi, kwa mbona anajitesa bure? Yaani mimi ndio nafanya kanisani, hata mchungaji haonyeshi kunitambua nini, hajali. Pendwa, acha hilo, ni kufuru mbele za Mungu. Wewe na watu wengi shida mlionayo na hii itawafanya mwikose mbingu. Unatumika, lakini wewe unasema yaani mimi napiga gita, mimi ni mwimbaji, lakini sioni hawanijali. Wengi wanasema angalia, mtoto wangu amekufa, yeye hawaji, haya mambo ya Mungu naacha ni nini? Pendwa, umekufuru. Hatuokoki ili kwamba au kwa sababu ya mambo kama haya hao waje kuona mtakifa. Hata wasipokuja bado wokovu endelea nao, maana shetani alikuwa anataka jambo kama hili atende Ayubu. Sasa ninamwambia Mungu, wewe unadhani eti huyu ni mtumishi wako? Eti unadhani kwamba ni mkamilifu? Eti unadhani kwamba ni mwelekevu? Unadhani kwamba anakutii wewe? Unadhani kwamba huyu eti ni mcha Mungu huyu Ayubu? Unadhani kwamba anaepuka maovu? Wewe hapana, sio kweli. Sasa nasema hivi, ukifanya hili nao tuone, gusa mifupa yake na mwili wake uone kwamba hata kukufuru mbele. Unaona, natumia hata maneno ya kumwonyesha Mungu kwamba yani yeye sio kitu, kwamba huyu kwa sababu ya haya maovu yatokanayo na mimi, kwamba Ayubu atakutukana wewe, atakukufuru. Nikasema pia mbele za uso wako, in your face, atakukufuru mbele za uso wako. Namwambia hivyo Mungu. Mungu akamwachia akasema nenda, lakini akasema ila uhai wake usiguse. Unaona, mwanzoni aliambiwa asimguse yeye Ayubu kama yeye mzima, lakini sasa hivi inabadilika, inakuja uhai sasa, uhai, uhai. Akaenda Ayubu, akaenda shetani sasa kwa Ayubu, akamwendea Ayubu akampiga pigo kali la majipu, akasema mwili mzima kuanzia chini kwenye miguu, wayo wa miguu mpaka kichwani huko majipu. Inamaanisha kwamba Ayubu hata hawezi kusimama, hawezi kulala, ni maumivu mwili mzima. Akasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, naye akashika kigae na cha kujikunia akaketi majivuni. Kwa hiyo alikuwa anaomboleza, anasema kweli nimeumia, lakini hasemi lolote baya juu ya Mungu. Amepigwa pigo kali sana sana sana. Pendwa, wewe mfikiria wewe unajua, oh, mimi nimeteseka, sijapata chakula, sijafanyaje, nikajiuze, nifanyaje? Kumbuka amepoteza vyote alivyokuwa navyo na watoto kabisa. Sembuse wewe haujapata mtoto, sasa mume wako anakuacha au mke wako anaamua kuanza kuwa na michepuko wengine huko, au wote mnachepuka, sijui ni nini, ndio unaacha wokovu eti kwa sababu hiyo. Maana wengi wenu mnadhani mimi akitenda hivyo, siangalii, naondoka au nafanya vingine. Aliyekwambia ni nani? Wewe simama katika wokovu, baki pale, omba, maana vinginevyo shetani anatumia yule wa karibu. Maana ndio tunataka kuona. Kumbuka, shetani alikuwa anataka Ayubu afanye kufuru, Ayubu amkufuru Mungu, ndio lengo lake, avunje ule uhusiano wa Ayubu na Mungu wa karibu. Kumbuka Mungu alikuwa anamwita mtumishi, anamwita mkamilifu, anamwita mwelekevu, anayeelekezwa, anayeambiwa akatii, akasikiliza. Unajua mtu ambaye si mwelekevu, ukisema kitu anakuambia wewe, mimi nina cheo, mimi ni askofu, mimi ni papa, mimi ni nani? Acha, nimesoma hayo yote, najua mambo ya roho, wewe usinielekeze, usiniongoze. Hata ni roho wa Mungu. Lakini Ayubu, Mungu alikuwa anamwita mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, ambaye anaepukana na maovu. Shetani akamchochea Mungu amwangamize bila sababu yoyote. Anasema mletee mateso, majaribu, maumivu, all sufferings of all kinds. Anamletea hayo yote. And Job was going through a lot in life. Too much pain. Pendwa, nikwambie wazi, wewe hajapitia yale Ayubu alishapitia. Na Ayubu sio kwamba aliyashinda yeye kama yeye binafsi, alisimama tu na Mungu, alikuwa ameokoka kweli kweli. Kwa hiyo yeyote anayesema hawezi, na maana wewe hauna wokovu, haujampokea Yesu Kristo, haujamkabidhi maisha yako yote. Lakini Ayubu yeye alifanya, akafanya kweli, na alikuwa anamwamini Mungu, na kile ndio kilikuwa kinamkera shetani, sio mali, sio nini. Maana ingekuwa ni mali, shetani angeondoka akasema basi namwacha aanze sufuri, lakini hajaacha pale. Na wewe unaweza kuwa hivyo hivyo. Lakini sasa cha ajabu, manabii wa kipindi kilicho nacho na mitume wa siku za leo wanakuja wanaanza kuwadanganya. Oh, laana za ukoo za mabibi zenu, za mababu zenu. Sasa tunashindwa kuelewa mapenzi ya Mungu tuyaweke wapi? Maana shetani anatumia mtu wa karibu ili kwamba wewe akupumbaze, yaani wewe akufanye upoteze mwelekeo, imani yako, yaani usiwe mkamilifu, usiwe mwelekevu mbele za Mungu, uwe mwelekevu katika wanadamu. Wanadamu ndio wakuelekeza njia zao, wakuambia ushauri wao. Yaani pendwa, badala ya wewe kupiga magoti na kuanguka na kusujudu na kumtukuza Mungu kwa yote anayokupata, umwambie Bwana, unajua yote, wewe ndio mwenye uwezo wa yote, mabaya, mazuri na yote. Wewe Mungu una uwezo wa kuruhusu hayo yakanipata. Lakini Wakristo siku hizi tunaambiwa kuokoka maana ni kusahau mateso na mabaya na mahangaiko. Na ndio maana unaona siku hizi watu wako yani ni wepesi kuacha mambo ya Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu wanataka mazuri tu, na ndivyo ilivyo. Yasipokuwa ya namna hiyo, wasipoona yale wanayotaka wao, wasipoona wao unazaa kwa, yani umeolewa ndani ya mwezi mmoja mimba, au ndani ya wiki moja au siku mbili ndio mimba iingie, wanaanza kusema mengi. Oh, mama mkwe wako, wifi zako, baba mkwe wako, wanaanza kumwambia mke mume wako, kwa nini usioe mke mwingine? Yaani huyu amekuja kula na kumwaga na kutoa. Wanasema maneno magumu, badala ya mtu ya mwanaume kusema nasimama na huyu ni ubavu wangu, na kwa kusuluhisha hili twende mbali huko ambapo tutakuwa huru kumtukuza Yesu, au tukibaki hapo masikio tunaziba tusikie ya kiroho. Wewe unaenda unachiti huko, unatenda dhambi, mke wako akuone, au mume wako unajua hauzai, unaanza kulala na kila mwanaume, na ndio pale shetani anasema nimekupata, umekuwa wangu. Maana pale hautafanikiwa na hautazaa, maana wewe umeharibu na ukavuruga. Na ndivyo ilivyokuwa. Shetani anataka Ayubu haribu na avuruge yote, na Mungu na Mungu na Ayubu waachane, watengane, lakini kashindikana. Sasa shetani anamwambia wewe, gusa mifupa yake na mwili wake uone kufuru ni usoni mwako itatoka kwa Ayubu. Atakukufuru wewe mbele za uso wako.
Analiachia, anampa ruhusa shetani. Shetani anaenda majaribu makubwa sana yanampata Ayubu, hata kukaa hawezi. Majipu mpendwa, anasema akasema hapa, majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa, majipu mpendwa. Hivyo wewe ushawahi kupatwa na jipu wewe hapa ulipo sasa? Ayubu yeye ilikuwa kwenye wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Hey, halafu wengine mimi siwezi, yani haujaokoka. Maana kweli mtaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Yani shetani yeye hajaangalia hata ile ya kwanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, aitaka Ayubu tu afanye kufuru la aina yoyote. Nakumbuka alikuwa anataka hata kwenye wazo litoke wazo baya juu ya Mungu, lakini jamaa akakaa imara. Sasa cha kusikitisha ambacho na wewe lazima ufanye lolote, maana mwenzi wako, mke wako, watoto wako, baba yako, mtumishi mwenzako anaweza kuwa anguko lako. Maana angalia mke wa Ayubu hapa anamwambiaje sasa? Haya yametokea. Mke anaona. Maana kumbuka jipu kutoka wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa ni majipu. Pendwa, imagine naamini hata shape, sura ya Ayubu ibadilika, sijui ilikuwa namna gani, labda inaonekana kama mtu mwenye ukoma, sijui nini, yeye ndio anajua, lakini mateso kweli. Sasa mke anaangalia kila sehemu, yani labda mpaka mdomoni, kwenye ulimi, wapi, kila sehemu majipu mabaya. Mke anatazama anasema, huyu ndiye mume wangu. Unajua watu wengi wako radhi kuwa na wewe, wako tayari kuwa na wewe au na ukaribu na wewe kipindi mambo ni mazuri mazuri. Maana watu wengi ndio wanafundishwa, si ndio? Injili za leo wanafundishwa baraka baraka za kurukaruka. Kwa hiyo na mke wa Ayubu alikuwa kama hivi hivi, anaona mume wake alikuwa mume handsome, sasa amebadilika, majipu mpaka utosi wa kichwani. Anasema hapa wazi, anasema kwamba, akasema kwamba, akasema hivi hapa ndo akasema hivi, Bwana basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwani au wa kichwa, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe sasa, ule mstari wa 9, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Kumbuka pale mwanzoni Mungu, sifa ambayo Mungu alikuwa anajivunia kwa Ayubu, alikuwa mkamilifu. Sasa mke wake anamuuliza, hivi wewe bado kweli unashikilia utimilifu wako wewe? Kumbuka ni mke wake. Unajua mpendwa, mke na mume kuna yale ambayo mna kila mmoja anajua kuhusu mwenzie, hata kuliko wazazi waliotuzaa. Wewe unamwangalia, unalala naye kitanda kimoja. Maana kumbuka tabia za utotoni, mzazi anajua ya utotoni, lakini ya utu uzima hapa ndo shida hapa. Sasa wewe ndo unajua hapa mnaishi naye. Sasa mke wake anamwambia, wewe hivi wewe mpaka sasa kweli mpaka unaendelea kushikilia utimilifu wako? Ni mke wake, sio jirani, sio nani, watoto hawapo tena, walishakufa, walishafariki. Sasa aliyebaki karibu yake akaona hapana, hii sio hali ya kuna.
Hapana, maana yeye alikuwa anataka aone yale mazuri tu kama ninyi mnavyoambiwa. Hey, mke wako ama wako ni mgonjwa, yani kiasi kwamba hata kumpeleka haja kubwa inabidi unyenyue, unasema hey, si bora mpige sindano ya kufa afe. Maana ndivyo ilivyo huyu mke wa Ayubu anamwambia, yani wewe mpaka sasa unaendelea kushikilia utimilifu wako. Anamuuliza akasema, umkufuru Mungu ukafe. Unaona, amkufuru Mungu afe. Kwa hiyo akifa amemkufuru Mungu, anaenda wapi? Unaona mpendwa, hajamwambia sione kwa waganga wa kienyeji fanya, anasema wewe sema lolote baya, labda ndo Mungu atakuondoa. Unaona, kwa hiyo utaona kwamba shetani ameshaingia kwenye maisha ya mwanamke huyu, maana lile neno shetani aliyomwambia Mungu kwamba Ayubu atalifanya kipindi Mungu amegusa mfupa na nyama au na mwili wa Ayubu, lile neno ambalo shetani alimwambia Mungu ndio neno hili hili mke wa Ayubu anataka Ayubu alifanye. Kwa hiyo wewe haujaona kwamba kuna connection hapa? Hakuna connection hapa. Kwa hiyo shetani anaweza katumia yeyote yule aliye karibu yako. Walokole wa leo, mtu wa hivi akikwambia, ukimkemea, ukimwambia shetani, atakwambia wewe unamtukana, wewe sijui nani, wewe ni msomi, ni mtu mkubwa. Wewe shetani toka, pumbavu huyo. Na ndo Ayubu kweli, ukisikia alimjibu na kwa hasira kama ukiona, au hata hivyo mjibu, alimjibu kwa ukali, lakini wa kimungu kweli. Akamwambia hivi, lakini yeye akamwambia wewe wanena, anasema hivi Ayubu, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Unaona, anamwambia wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Ni mke wake, maana hajamwambia sweetheart, oh my darling, whatever. Akasema wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Mmoja wa wanawake wapumbavu anenavyo, ndio na wewe unavyonena. Wewe mke wake huyo hajaangalia, ana kigai, anajikuna hapa, maana labda mke wake aliona amemkuna akashindwa, ndio sasa anamwambia we bwana, maana kikuna hapa jipu inatokea, mara gusi jipu inatokea. Hey! Akasema si umkufuru Mungu na ufe, msamiati wa shetani. Ndio yule mke akautumia. Kwa hiyo shetani ameshaingia humu akadumbukia. Maana yule mwanamke kama naye angekuwa amesimama kiroho asingemwambia neno hilo, maana ni neno lile ambalo shetani alikuwa amemwambia Mungu kwamba nataka Ayubu afanye hili mbele za uso wako, na mwanamke ndio anasema. Shetani amedumbukia ndani ya mwanamke. Nani mke wako? Anaweza kuwa ni mume wako, watoto wako, anakwambia wewe, usiende kwa waganga kienyeji, yaani wewe unajua naye kuroga, kwa nini usiende na wao mmalizie wewe? Kisasi ni cha Mungu, kisasi ni cha Mungu mpendwa. Sasa shetani anasema ni ngozi kwa ngozi, na akaenda kweli, akaenda anadhania kwamba hapa nimempata, lakini kumbuka amepewa onyo, uhai wake. Na shetani baada ya kumpiga yale mapigo ya nje nje, shetani alijua wazi kwamba mtu anao uwezo wa kutoa kila kitu kwa sababu ya uhai wake, lakini sasa anataka aone sasa na mwili. Je, wewe unapenda hilo mwili lako zaidi ya kumpenda Yesu Kristo? Wewe unapenda mwili wako zaidi ya Yesu Kristo? Maana wengi wenu Vile unavyoona mnajiremba, mnajipamba, mnajipodoa, tumia masaa na masaa saluni, ni kwa sababu umependa mwili wako kuliko hata Yesu Kristo. Unaenda kuomba, watu wanaponena kwa lugha, wewe unashangaa shangaa tu na ma makeups kama mzungu aliyechoka akawa chakaa choka mbaya, unakodoa kodoa macho tu hivi hivi, mzungu Mwafrika aliyechoka ni wewe. Ma makeups yako yanakufanya mzungu aliyechoka akachakaa akawa chakachaka akaoza, ni wewe. Wao ushaona wao wanajipaka ma makeups ya kwenu hayo, hata wakijipaka, kwa nini mfuate? Muda mwingi unakuwa kwenye mambo ya kidunia ya kidunia, na wengi hapa hampaoni. Kwa hiyo yule mwanamke anamwambia wewe, yani bado wewe mme wangu, bado wewe mme wangu unashikilia utimilifu wako kweli mpaka sasa eh? Bado wewe kweli. Anamwambia wewe mwanamke, wewe, anajamwita oh sweetie, sweetheart, darling, oh sweetie wangu, baby wangu. Akamwambia wewe, kama amekuwa jirani, wewe unaongea kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Maana watu mtasema alimtukana mke wake, maana kwa alimwambia unaongea kama mpumbavu wewe. Kwa lugha nyingine, mpumbavu sio tusi, ni mtu ambaye anajua kile ambacho alistahili afanye, lakini kwa makusudi kabisa na kwa kutaka anafanya kinyume. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa anajua cha kufanywa ni kubakia imara na Mungu aliyekuwa amewabariki na vitu vile vyote, japo amevipoteza, ambaye ameruhusu haya yampate Ayubu. Na ndipo Ayubu akamwambia hivi, wewe, akamwambia hivi wewe mwanamke, je, tupate, akamwambia je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Na ndio Wakristo wengi walivyo. Na nataka swali hili ujiulize wewe ujiulize siku ya leo, maana mmehubiriwa injili za kupata mema tu, mazuri tu, baraka tu, uponyaji tu. Ukiombea hujapona unasema yule mtumishi sio wa kiroho. Unaona shetani anavuruga imani za watu katika hali hii. Nimeombea na yule mtu sijapona, yani yule hana karama ya uponyaji. Aliyekwambia ni nani? Wewe mwenyewe jichunguze, wewe mwenyewe au jua kwamba anayekupata sababu na chanzo ni nini. Je, umesimama na Yesu? Kama umesimama na Yesu, kupona sio lazima, maana anaweza kuwa hayo ni yale Mungu ameruhusu, aliyoruhusu Mungu, mwanadamu haubadilishi, labda wakati wake ufike ndio yatabadilishwa. Na wengi wenu ndio mnaona umepokea muujiza wa uponyaji, unadhani kwamba yule mtu ana upako. Mnasahau kwamba anayetenda ni Mungu, ni Yesu Kristo aliye hai na sio mwanadamu. Mwanadamu. Na ule ulikuwa ni wakati wako wa kupozwa au wa kuponywa, wa kupokea uponyaji. Anakupoza Mungu, umeteseka, kwa hiyo anakuletea faraja. Sasa nasema mateso, masumbufu na taabu vinaisha. Huu ni wakati wako. Amani inarudi katika familia yenu. Ni kwa sababu japo yote alikuwa anapita, shetani alikuwa analenga mtu huyu. Kwa hiyo unaweza kuona familia yenu watu wanakufa, sijui haya yanatokea, ugomvi, hakuna maelewano, ni shida, ni tabu. Shetani anamtafuta huyu mmoja tu, mmoja mpendwa. Maana angalia mke wake na Ayubu, anaonekana kwamba yeye alikuwa ni chambo, alinaswa kiurahisi. Ndio anamwambia Ayubu, wewe mume wangu kweli, yaani na wewe kweli, hawa ni kwa mmetaabika sana, Mtukane Mungu tu ufe, mkufuru ufe. Sasa mkufuru Mungu, ukifa unaenda wapi? Uende kwa ganga kienyeji ufie huko, utaenda wapi eh? Pendwa, utaenda wapi? Utaenda wapi? Maana neno la Mungu linatuambia wazi, hakuna jambo la kutisha kama wewe kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Yaani kuanguka mikononi mwa Mungu, pendwa, ina maana isha kwamba umekufa katika dhambi. Sasa hicho huko kunaitwa kuangukia mikononi mwa Mungu. Hakuna awezaye kukuokoa tena. Sasa na huyu mwanamke anamwambia hivi Ayubu. Sasa Ayubu anamuuliza wewe, kwa hiyo sisi yani tukubali mazuri, mema yote toka kwa Mungu, mabaya yanapokuja ndio tuone kwamba yenyewe hayawezi kutoka kwa Mungu. Na Wakristo wengi mmeishi maisha ya namna hii, yaani mnakubali kwamba kwa Mungu tu yanatoka mazuri mazuri mazuri. Sasa siku ya leo nataka nikwambie, shetani ameapa kupambana na wewe mpaka mwisho. Haujui ataacha lini, maana yeye ana uwezo wa kwenda kwa Mungu akafika naye akasema, yule namtaka nimfanye hivi, nimtese hivi, nimtese hivi, lakini kuna kile ambacho Mungu hataruhusu kitokee kwako, na ndio maana watu wanaona unaumwa, unaugua, yani kuwa mahututi, mpaka wanasema amemaliza siku 3, anaonekana karoho tu ndio kanapungua pungua, kama ameshakufa. Wanaenda wanatangaza, yani mkiwa fulani ni kama ameshakufa, nienda kumuona hatambui mtu, au fulani yani hajui hanini, lakini Mungu yeye anasema uhai wako uko mikononi mwangu. Sasa wao wanataka ufe, lakini hafi mtu. Imeshindikana, imeshindikana mpendwa, ni kwa sababu uhai wako anao Mungu. Kwa hiyo mpendwa, hata unapoona mabaya, unapoona majaribu, unapoona mateso, wewe cha muhimu kaza buti. Hata kama ulikuwa umemkosea Mungu, kuna sehemu nitenda dhambi, hebu nenda utubu hiyo dhambi, useme Mungu, sasa hivi kuanzia leo hata mauti unikute, nitakufa nikiwa ndani yako. Oh, siwezi nikakukufuru. Ewe Mungu uliye hai, ewe Yesu Kristo, oh, ninakukabidhi maisha yangu. Wakristo wengi wanasema hivi bila kumaanisha, na shida kubwa, Mungu anajua wewe umemaanisha au haujamaanisha, na ndio maana Mungu hawezi kujivunia kuwa na wewe, maana hawezi kukuita mtumishi kwa sababu wewe sio mkamilifu, wewe sio mwelekevu, wewe haumchi Mungu, wewe hauepukani na maovu. Kila maovu yalipo upo, au unatenda maovu ya kila aina. Hata wengine wenu ni watumishi, lakini mmeyatenda haya yote. Kwa hiyo mpendwa, nakwambia shetani amekukania wewe, anaenda na mchochea Mungu, anataka muende ngozi kwa ngozi, skin to skin na mwovu shetani. Lakini nakwambia hivi, wewe ukisimama imara ndani ya Yesu Kristo, haijalishi mapito ni ya namna gani. Maana watu wengi siku hizi wamefundishwa badala ya kumsogelea Mungu, wamefundishwa kwamba wao watatue matatizo yanayokabili kwa njia zao na kwa akili zao, na ndio wengi kuwasikiza kwenye mitandao wanakupa techniques, methodologies and mechanisms you can use to avoid mambo kama haya. Maana hata Ayubu angeenda kwa sangoma, kwa wale wanaofanya voodoo, wanaofanya witchcraft, wale magicians, naamini wangeanza kutenda haya na kutenda haya, na shetani angeruhusu yale yakaacha kumpata shetani Ayubu, kwa sababu angekuwa amefanikiwa, ile ingekuwa pia ni kufuru. Lakini shetani alijua kwamba Ayubu hawezi kufanya hivyo, alitaka tu hata wazo baya lije, hata neno moja litoke mdomoni mwake la kumtukana, la kumasi Mungu. Na ndipo mke wake akamwambia vile, anamsimanga mume wake, mume wake anayeumia, mume wake anayeteseka, mume wake ambaye ana maumivu mwili mzima, Sasa mke ndo anamwambia hivi, wewe bado unasimama katika utimilifu wako wewe, sio mtukane Mungu ufe. Ndo akamwambia wewe unaongea kama mpumbavu. Unajua hiyo inanikumbusha vile Yesu alivyomwambia Petro, toka nyuma yangu shetani. Alijua kwamba shetani amemwingia na Petro. Kwa hiyo na Ayubu alimtaka kumwonyesha yule mwanamke kwamba wewe unayoongea sio ya mtu mwenye hekima za kimungu, mtu ambaye anamjua Mungu. Ndio akamwambia unaongea kama mpumbavu, mwana mmoja wale wanawake ambao ni wapumbavu. Kwa hiyo wewe umeonekana kama mmoja wao, umekuwa mmoja wao. Kwa hiyo akasema kwamba jinsi tunavyokubali mazuri au mema kutoka kwa Mungu ndivyo tukubali na haya mabaya. Mabaya, neno la Mungu linatuambia mabaya sio haya mnayohubiriwa leo ya kubarikiwa barikiwa na kurukaruka na kuchekacheka. Ayubu anasema achukua kigae anajikuna, yani kigae, maana maumivu ni makubwa, anagusa pale, jipu linalipuka pale, mpaka mume wake, mke wake akashindwa kuelewa, huyu mume wangu yukoje huyu? Akasema mkufuru, anataka afanye lile ambalo shetani anapenda alifanye, na watu wengi wanakufanyia hayo ili kwamba wewe umwasi Mungu, ili kwamba upoteze wokovu wako na safari yako iishie njiani na usifike mwisho. Kwa hiyo mpendwa, simama imara mpaka ufike mwisho wa safari. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba kuanzia leo utaweza kusimama katika mema na katika mabaya, ukijua kwamba maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina.